Bwana Medad alizungumza akasema, na ndio vitu tuwili tunabakia, eti Mtume Muhammad alikuwa ni mpinga Kristo. Hakuna andiko kwamba inasema Muhammad ni mpinga Kristo. Hakuna. Ni ile chuki tu amepandikiza dhidi ya Mtume Muhammad. Unaona bana? Kwa sababu anachomekaga tu vitu twingi twa kumtukana Mtume. Tu vitu twingi sana. Ndio sababu nakwambia ukimtizama Medad ufundishaji wake, hafundishi maneno ya Mungu. Anafundisha chuki. Kwa sababu iko na chuki ya Mtume Muhammad. Ndio sababu unaona Muhammad anatoa tu vya kutoa. Kwa sababu gani? Hampendi Mtume, hampendi kihoja. Wala hampendi kielimu. Hamchukii kihoja, hamchukii kihoja wala kielimu, bali anamchukia tu bila sababu. Ndio sababu nakwambia unapoona Medad anamkataa Mtume, si muamini, namkataa, hamkatai kwa maana kwamba ni hoja, ni elimu. Anamkataa kwa sababu ya chuki ambayo amekwisha pandikiza kwenye nafsi yake. Anasema Muhammad alikuwa ni mpinga Kristo, lakini ushahidi hakuna.
Yeah, anachosema akitoa hiyo sababu ya kusema Mtume Muhammad alikuwa ni mpinga Kristo, Medad anachoongelea kikubwa kwanza kwa Paulo. Paulo anasema mtu yote akiwahubiria injili tofauti na hii alaaniwe. Sasa injili waliohubiri akina Paulo ni nini? Kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, alikuja ili atuokoe wanadamu, akafa msalabani, akafufuka, na kwa kupitia ule ufufuka aliishinda mauti. Kwa kuishinda ile mauti, na sisi tunatumaini kwamba tutafufuliwa. Na kama yeye alifufuka, na sisi tunaamini kwamba tutafufuliwa. Na ndio maana huwa anasema, Paulo huwa anasema kwamba kama itakuwa Yesu Kristo akufufuka, basi hata wale wanaosema wamelala kwa ajili ya Kristo, wamelala katika Kristo, basi hao wote watakuwa wamepotea. Lakini sasa tunatumaini hilo. Sasa Mtume Muhammad anakuja kutuambia kwamba kwanza Yesu si mwana wa Mungu, pili hakufa na kufufuka, hakufa na kufufuka, kitu ambacho ndilo tumaini pekee la Wakristo, kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, akimwamini wanakuwa na uzima wa milele, alikufa na kufufuka, alihubiri ubatizo, ambavyo vitu vyote kwa Mtume Muhammad havipo. Kwa hiyo sasa kwa kusema tu si mwana wa Mungu, hakufa na kufufuka, huko ndo kumpinga Kristo, kwa sababu hapo ndipo lilipo tumaini letu sisi wa Kristo.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, alafu itakuwa ni faida kwa watazamaji wote kwa jumla. Ni kukosa elimu. Ikiwa utamuita Muhammad ni mpinga Kristo kwa sababu maneno aliyokuja nayo Qur'an imekataa kifo cha Yesu, isiwi sababu ya kusema yeye ni mpinga Kristo. Ilikuwa inatakiwa wafanye utafiti, waone kama maneno ya Muhammad kukataa Yesu hakufa ni sahihi. Hebu tufanye utafiti. Inawezekana habari za kufa kwa Yesu wale waliozitengeneza, inawezekana wao ndio wapinga Kristo, wasiendi kupachika kwa Mtume Muhammad. Sisi Waislamu tunachokiona na kukigundua, Wakristo, mpinga Kristo kwao ni wale wanaoamini tofauti na imani yao, kwao ndio wapinga Kristo.
Ambao hawaamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Yaani imani ya Kikristo ni hivi: Yesu alikufa, alikuja kwanza ni mwana wa Mungu, alikuja kwa walimwengu ili atukomboe kwa ajili ya tatizo la dhambi, atukomboe katika dhambi. Kwa kufanyeje? Kwa kufa pale msalabani na kufufuka, ili tuwe tunatumaini nalo tunapomtazama yeye kwamba huyu kama alikufa na kufufuka, na sisi tunatumaini hilo hilo kwamba tukimfuata na sisi tukifa tutafufuliwa. Kwa hiyo mtu yote akipinga tu hayo mafundisho ya hiyo injili, tuseme hiyo ndo habari njema kwa Wakristo, hiyo habari njema ikipingwa, huyo mtu ndiye mpinga Kristo.
Hivyo ni vitu hayo ni maneno ya Wakristo sasa, sio maneno ya kitabu. Hakuna popote kitabu kinasema ukipinga kufa na kufufuka kwa Yesu we ni mpinga Kristo. Hakuna hicho kitu. Ni imani ya Wakristo ndio inasema hivyo. Na itikadi ya kufa na kufufuka kwa Yesu haitokani na injili sahihi ya Yesu. Imani hiyo haitokani na injili ya Yesu. 2:8 kwanza Timotheo wa pili, alafu ndio niongee hapo.
2:8 Timotheo.
Mtume Muhammad kusema ni mpinga Kristo eti alikuja na injili tofauti na injili nyingine ndio mpinga Kristo, wanamzulia tu.
Timotheo wa kwanza 2:8 mstari wa 8 anasema, mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo injili yangu.
Timotheo wa pili. Kama inenavyo injili yangu. Injili ya nani? Ya Paulo. Injili ya Paulo ndio inatoa habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Sasa Muhammad akipinga kufa na kufufuka kwa Yesu, hampingi Yesu, anapinga injili ya Paulo. Kwa sababu injili ya Paulo ndio inadai kufa na kufufuka kwa Yesu. Hakuna injili ya Yesu inayodai kufa na kufufuka kwa Yesu. Kokote kwenye utaona kwenye Agano Jipya kuna dai kufa na kufufuka kwa Yesu, sio injili ya Yesu. Nikitaka kupanua maneno hayo utashangaa, itatuletea tena ingine kipindi na ingine muda. Ndio maana nimekupa hiyo andiko. Habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu inategemea na injili ya.
Yaani sio hilo moja tu, kufa na kufufuka, Yesu ni mwana wa Mungu, ubatizo.
Nakupa kwanza kimoja, naenda kwa hivyo vyote.
Sawa. Sawa.
Nakupa kwanza kitu kimoja hiyo.
Habari ya kufa na kufufuka sio injili ya Yesu.
Sawa.
Ni vitu vimetengenezwa, si kutoka kwa Yesu. Yesu amesema hivi, Yesu anasema hivi, ni kusemewa, haitoki kwa Yesu. Wenye hiyo injili ya uongo ni Wakristo.
Okay.
Kwa hiyo injili yote hiyo itakuwa ni ya Wakristo, si ya Yesu. Hiyo ni jambo la kwanza. Sawa. Jambo la pili, unasema kuhusu mwana wa Mungu. Biblia inasemaje? Ukisoma 2:8.
Okay.
Tusome kwanza 2:8.
Okay, mstari wa 8 unasema, bali ninyi mmegeuka mkaiacha njia.
2:10.
2:10 inasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja, Mungu aliyetuumba siye mmoja tu? Basi mbona kila mmoja wetu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana, tukilinajisi agano la baba zetu?
Unaona bana, sisi sote hatuna baba mmoja.
Ndio. Ndio.
Maana yake si ni Mungu aliyetuumba?
Ndio.
Maana yake Mungu akiwa baba yetu na sisi tuko wana wa Mungu, atakuwa ni yeye ametufanya nini?
Ametuumba.
Ametuumba. Maana yake maana ya kuitwa mwana wa Mungu kibibilia, maana yake ni Mungu ameumba.
Okay.
Isaya 64:8.
Isaya 64
8.
mstari wa 8 unasema, lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Unaona bana, wewe ni baba yetu, sisi ni wana wako. Maana yake wewe umetuumba. Maana yake habari ya kuitwa mwana wa Mungu katika Biblia inamaanisha ni viumbe vya Mungu.
Sasa hapo sasa mtume anakuja kutuambia Mungu si baba yetu.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Unaposikia lugha ya Biblia ya watu wanaitwa wana wa Mungu, wanaitwa wana wa Mungu. Yesu aliitwa mwana wa Mungu na wengine wanaitwa wana wa Mungu. Ukisoma hata Wakorinto wa pili 6:18, Paulo anasema hilo hilo kwamba watu wanaitwa wana wa Mungu. Maana yake ni viumbe vya Mungu.
Okay.
Ni viumbe vya Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu, maana yake ni kiumbe cha Mungu.
Okay, wakati huo huo vile vile tunasema hivi, Mungu ni baba kwetu.
Ehe, kuitwa baba si ndio maana yake ni viumbe?
Okay.
Anaitwa baba kwa sababu nyinyi ni viumbe.
Sawa.
Sasa hiyo lugha hiyo Qur'ani haikuja kuitamka hivyo kwa sababu ina
Ndio. Sasa kwanza inakataa kabisa Mungu si baba.
ndio si baba kwa
Okay. Kwa hiyo hakuna Muislamu ambaye ni mwana wa Mungu. Ndio.
sikiliza, sio kwa hiyo maana. Sio kwa hiyo maana. Ngoja, sio kwa hiyo maana.
Waislamu wanaweza kumuita Mungu baba?
Sikiliza, ndio wanaweza kumuita baba.
Okay.
Wanaweza kumuita baba, lakini ngoja kwanza.
Lakini haitakuwa katika maandiko.
Inaweza kuwa katika maandiko.
Okay.
Unaona biko hivi, kuna lugha ambayo Qur'ani ilikuja kutengeneza, inaweza kuwa ni lugha nzuri, lakini ina udhaifu wake ndani yake.
Okay.
Biblia inasema hivi, Yesu ni mwana wa Mungu
Okay.
na watu wengine ni wana wa Mungu, lakini maana yake ni viumbe.
Okay.
Lakini pamoja na kuwa maana yake viumbe, hata Qur'ani ilikuja kusema Yesu ni kiumbe cha Mungu.
Okay.
Biblia hii kiumbe cha Mungu, Biblia iliitwa ni mwana wa Mungu. Qur'ani ikasema ni kiumbe cha Mungu, maana yake ni mwana wa Mungu. Sasa hii lugha ya umwana wa Mungu hata kama inamaanisha ni kiumbe, ni lugha ambayo inakuwa na udhaifu ndani, kwa sababu kufika kuita Mungu ana watoto hata kama inamaanisha viumbe, inakuwa kidogo unataka kumfananisha na binadamu. Ndio maana kuna nafasi Qur'ani inasema huwezi ukasema Mungu amezaa wakati yeye hana mke, kwa sababu kulikuwa Mayahudi walikuwa wanampa Mungu mke, wanasema Mungu ana mke na ndio maana ana watoto, na ndio maana Qur'ani ikapiga marufuku kabisa kwamba Mungu hajazaa kwa sababu hana mke.
Okay. Sawa sawa.
Ndio kwa maana ya Qur'ani kuja kukataa kwamba Mungu hakuzaa kwa sababu walikuwa wameisha mfananisha na viumbe kwamba yeye Mungu ana watoto, ndio Mungu alipita kuikataa hivyo. Unaona udhaifu wa ule umwana wa Mungu, ndio Mungu akaipa jina hii moja, viumbe vya Mungu.
Okay.
Hiyo haina makosa, ndio inakamilika na ndio inampa Mungu sifa.
Okay.
Kwa sababu ukisoma Biblia kuna sehemu nyingine inaonekana kama Mungu wanampa mfano ya kuwa na mke.
Okay.
Unaona bana? Ndio ikatokea kumpa sifa ya Mungu kuwa na watoto. Ndio maana Mungu alikataa. Lakini kwa lugha ya Biblia Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini lugha hiyo inakuwa na udhaifu ndani yake kwa sababu inapelekea mpaka Mungu anamfananisha viumbe akiwa na mke. Lakini Qur'ani imekataa, lakini Yesu ni kiumbe cha Mungu kama Biblia ilisema Yesu ni mwana wa Mungu kwa maana ya kiumbe cha Mungu. Qur'ani haikupinga kwamba Yesu sio kiumbe. Imekubali Yesu ni kiumbe. Hii lugha hiyo Biblia ikaiita kwa neno mwana wa Mungu. Qur'ani ikaiita kwa neno kiumbe cha Mungu. Hiyo si tatizo. Na tatizo lingine la kusema kwamba Qur'ani imeenda tofauti na Biblia. Kitu kenye nitakuonya ndugu yangu simulizi. Mambo mengi ambayo ni ya Qur'ani yanayokwenda kinyume na Biblia, usipupie kukimbilia kumuita Muislamu au kuita Qur'ani ni kitabu cha uongo kwa sababu kinakwenda kinyume na baadhi ya Biblia. Usikimbilie huko. Ukiwa mtu mwenye fahamu na msomi wa hakika, usiipi Qur'ani kitabu cha uongo kwa sababu baadhi ya mambo inakwenda kinyume na Biblia. Wewe ndio unatakiwa kuangalia maneno ya Qur'ani yanapokwenda kinyume na Biblia. Je, haya yaliyokuwa ndani ya Biblia yako sahihi? Wewe ndio unatakiwa kuanza kufanya utafiti. Haya maneno yaliyokuwa ndani ya Biblia ndio yale yale ya kwenye asili? Kwa nini isiwi kwamba kuna maneno yako tofauti na yale maneno ya asili? Kwa nini isiwi huko kwenye Biblia ndio kuna maneno ambayo yako tofauti na ile kitabu cha asili? Kwa hiyo Qur'ani ikakataa, ikaenda tofauti na Biblia, ikawa sawa na vitabu vya asili. Kwa nini isiwi hivyo? Usipupie tu kuipa Qur'ani makosa. Iangalie kwanza Biblia yako iko sawa? Inaweza kuwa sawa. Nataka nikupe mfano kidogo tu kisha tupite tunafunga.
Sawa.
Soma katika kitabu hapa cha Utangulizi wa Mathayo katika Biblia Imprimatur.
Okay. Imprimatur, utangulizi wa Mathayo. Sawa.
Kisha tusome sasa, tutafute wenye injili ya uongo ni watu gani? Si Bwana Mtume Muhammad.
Okay.
Utangulizi wa Mathayo ndio hapo hapo.
Hapa hapa. Okay. Injili tatu za kwanza zasimulia kwa sehemu kubwa habari zile zile na kwa taratibu ile ile, na tena hutumia pengine sentensi na maneno yale yale. Kwa hiyo hatuwezi kukana kwamba watungaji wa Injili tatu waliunganika kati yao katika kutunga vitabu vyao. Mapokeo ya zamani sana yasimulia kwamba Mathayo aliandika Injili yake katika lugha ya Kiaramu, lakini nakili ya Kiaramu ya Injili yake imepotea. Nakili za zamani za Injili zote tulizonazo zimeandikwa katika lugha ya Kiyunani. Tukifananisha tu nakili hizo za Kiyunani za Injili tatu za kwanza, inaonekana kwamba msingi wao ni Injili ya Marko.
Unaona sasa bwana?
Ndiyo.
So unaona hapo ndugu yangu.
Ndiyo.
Kitabu kinakwambia injili ya kwanza ni ya Mathayo. Iliandikwa kwa lugha ya Kiaramu. Ingine inasema iliandikwa kwa lugha ya Kiebrania. Lakini hiyo ilipotea mapema kabisa, hawajui iko wapi. Hawajui iko wapi. Tena waandishi wote wanasema injili ya Mathayo haiko. Sasa hivi walivyoviandika walivitoa wapi? Wanasema wamevitoa katika kitabu Injili ya Marko.
Okay.
Hawakuitoa kwenye Injili ya Mathayo. Ya Mathayo ilipotea. Haijulikani Mathayo aliandika nini. Haijulikani. Sawa. Lakini hii Mathayo ambayo iko kwenye Biblia, Marko ambayo iko kwenye Biblia inatoka kwenye Injili ya Marko.
Okay.
Na Injili ya Marko haitoki kwenye Injili ya Mathayo original. Inatoka kwenye maneno ya Paulo.
Okay.
Sasa tunaona hapo ni hatari ndugu yangu.
Hivi inatoka kwenye maneno ya Paulo?
Ya Luka ndio inatoka kwenye maneno ya Paulo.
Okay.
Ya Marko inatoka kwa maneno ya Petro. Petro naye alitoa kwa Paulo.
Okay.
Siku utapendelea tuizungumzie kiurefu maneno hayo, njoo tuizungumzie iwe kabisa ni mada.
Sawa.
Tuzungumzie tu kuhusu Injili. Injili ina siri nyingi ndugu yangu. Ukisikia Qur'ani kuna kitu inazungumza kinyume na Biblia, usipupie kusema mpinga Kristo, Injili ya uongo. La, angalia vinavyoandikwa humo. Uende hivyo vinavyoandikwa vimeongezwa, haviko kwenye asili yake.
Sawa.
Qur'ani inaposema kinyume na hiyo, uende inaenda sambamba na kile cha original, ni kwa sababu wamepoteza. Uko unaona kaka yangu?
Okay.
Ehe, sasa kwa kumalizia, sasa kwa kutoa wazi, waliokuwa na injili ya uongo sio Bwana Mtume Muhammad.
Ndio.
Tusomee kitabu cha Uzima Tele.
Akaja mmoja kwa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Aya, tupe ufafanuzi wake. Ya 17:1, ziko moja moja mbili.
17:1.
Kwa hiyo ya kwanza na unasoma na ya pili.
Ndio. Sawa. Akanena nami, sura ya 17 mpaka 18 inazungumzia kuanguka kwa Babeli ule mkuu. Babeli inawakilisha mfumo wa ulimwengu mzima unaotawaliwa na shetani na kufanya uovu kisiasa, kidini na kiuchumi. Babeli utaharibiwa kabisa wakati wa miaka 3.5 ya mwisho ya kipindi hiki. Babeli ya udini, yaani kahaba, itaharibiwa na mpinga Kristo.
Wakati Babeli ya kisiasa itaharibiwa na Kristo atakapokuja.
Unaona sasa bana. Aha, tupe sasa kifungo cha pili. Maana inaonekana Babeli huyo ambaye ni ule mama kahaba ni mpinga Kristo.
Kifungu cha Okay.
Sasa tupe kifungo cha pili 17:1, kahaba mkuu, mpinga Kristo huyo.
Kahaba mkuu. Kahaba anawakilisha Babeli ya udini.
Unaona bana, unaposikia kahaba mkuu ambaye ndiye mpinga Kristo inawakilisha udini. Twende kazi.
Kahaba mkuu, kahaba anawakilisha Babeli ya udini pamoja na Ukristo uliasi.
Unaona bana, pamoja na Ukristo uliasi, sio ulioasi.
Okay. Uliasi.
Ukristo uliasi.
Okay.
Maana unaposikia dini ya Kikristo duniani, maana yake iliasi. Iliasi nini? Maneno ya Yesu ndio ikatokea Ukristo.
Okay.
Unaposikia Babeli mkuu, mpinga Kristo mkuu, muasi mkuu, ni pamoja na Ukristo uliasi. Wasikimbilii kusema Muhammad ni mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni Wakristo wenyewe, sio Mtume Muhammad.
Okay.
Unaona bana. Sasa nilikuwa nataka kukwambia hivi, wanaposema kwa kuwa Mtume Muhammad anaelezea injili tofauti na injili ya Biblia, ndio maana ataitwa mpinga Kristo, wanakuwa wanamsemea uongo. Nataka nikuoneshe siri watu wapate kuifahamu. Waliokuja na injili ya uongo. Sasa nasema anayekuja na injili ya uongo ndio atakuwa mpinga Kristo.
Ndio.
Sasa ngoja uone waliokuwa na injili tofauti na injili ya Yesu ni kina nani. Nataka utusomee hiyo hiyo.
Okay.
Tusomee katika Mwanzo 18:9.
Mwanzo 18:9.
Uanze kwa Mathayo, anza kwa Mathayo kwanza, alafu tutakuja kwenye Mwanzo.
Mathayo.
Mathayo.
Mathayo ngapi?
Mathayo 23.
23. Ngapi?
13.
Okay. Sawa.
Usome tu ufafanuzi mara moja. Kifungo cha 3 kisha utarukia kifungo cha 5.
Sawa, 13 ufafanuzi.
Tulikuwa tushaisoma, isome tena.
Yesu anaelezea tabia ya walimu wa uongo na wahubiri kuwa watumishi ambao wanatafuta umaarufu, kuonekana watu wa maana na kutambuliwa na wengine, wanaopenda kuheshimiwa na vyeo na ambao huwafungia watu ufalme wa mbinguni kwa ajili yao, kwa injili yao iliyopotoka.
Unaona bana, tunaambiwa hapa injili iliyopotoka ambayo ni ya uongo, haiko Qur'ani. Unasikia ndugu yangu? Kumpachika Mtume Muhammad hapa anakuja na injili ya uongo, wanamsemea uongo. Ni chuki dhidi ya Bwana Mtume Muhammad, haina kichwa haina miguu. Kumbe injili ya uongo ni kwa Kristo.
Okay.
Unasikia kaka?
Ndiyo.
Tusomee tena vile vile kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 20:29.
Nisiende Mwanzo
Usiende kwanza Mwanzo 20:29.
20:29 ufafanuzi. Inasema mbwa mwitu wakali wataingia kwenu wakiwa wameathirika na hamu ya kujenga falme zao wenyewe au kwa kupenda fedha, madaraka na kujulikana.
Naam.
Matapeli ndani ya kanisa watageuza injili ya awali kama inavyopatikana katika matapeli ndani ya kanisa watageuza injili ya awali kama inavyopatikana katika Agano Jipya kwa kukana au kudharau baadhi ya kweli zake za msingi, kwa kuongezea mawazo, falsafa na saikolojia ya kumuinua binadamu, kwa kuchanganya mafundisho yake na matendo yake na mambo kama mafundisho ya New Age au uchawi wa kupunga pepo, na kwa kuvumilia maisha machafu yanayopingana na viwango vya Mungu vya haki.
Hiyo inatosha. Unaona bana, watapeli na injili yao ya uongo ndani ya kanisa. Utasema ni Mtume Muhammad amekuja na injili ya uongo. Injili ya uongo yote inahubiriwa ndani ya kanisa. Medadi alisema hivi, Mtume Muhammad alikuja na injili ya uongo. Unaona bana, kwa sababu anapinga kifo cha Yesu, anapinga kadha wa kadha kadha wa kadha. Tunaona kumbe injili ya uongo ni ile iliyokuwa ndani ya makanisa, haiko Qur'ani. Qur'ani wanaisemea uongo. Unaona bana. Sasa tunasoma tena vile vile katika Tumaini Kuu.
Mdudu huyu Biblia amechukua mgawanyiko mkubwa kiasi kwamba baadhi ya watu wamewateua makasisi wao wenyewe na hata baadhi ya wainjilisti waliopotosha na kuharibu ukweli wa Injili na kutengeneza injili mpya kwa makusudio yao wenyewe. Wanajua kwamba mahubiri na maelezo ya Biblia yamekatazwa kabisa kwa washiriki wa kawaida.
Unaona bana, waliogeuza injili na kutengeneza injili mpya tofauti na injili ya Yesu, Wakristo sio Waislamu.
Ndio.
Kwa hiyo Medadi ajifunze upya, aache chuki, chuki ambayo haina kichwa haina miguu, asome kwanza. Sisi tunabahatika kuwa na vitabu, ndio maana tunajisimama. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongelea ni elimu. Akinipinga tu ananipinga kudhihirisha chuki dhidi ya utume Muhammad, lakini si kweli, hana uwezo wa kupinga kwa sababu maandiko yapo na vitabu vimemaliza. Ninachokiongea kiko sahihi. Injili iliyopotoka, injili ya uongo haiko ndani ya Qur'an. Injili ya uongo ni ile ile wanayoitumia Wakristo.
Sawa. Sasa sikiliza hapa vitabu, tunataka kusoma vitabu vya Kikristo. Unaona hii inaandikwa historia ya Ukristo. Tusomee ukurasa wa 241. Tusomee hapa.
241 nasema mkazo juu ya shule. Moja ya ishara ya kazi ya makanisa ya Kiprotestanti hasa baada ya kuanguka kwa nasaba ya Wamanchu na kuinuka kwa viongozi wa Jamhuri ya Suni ya Seni ilikuwa jinsi walivyokaza elimu. Ingawa hawakuwa na zaidi ya wanakanisa milioni, walifungua shule nyingi sana, si za msingi tu, lakini pia shule za sekondari, hata vyuo vikuu. Baadhi yake pamoja na kazi zilizoenea upesi za YMCA ziligeuzwa katika maoni yao ya Kikristo kufuata Injili ya kijamii toka Marekani.
Naam.
Na mafasiri mapya ya Biblia toka Ujerumani. Nyingi pia hazikuwa na uhusiano na makanisa ya kawaida, na kwa sababu hizi mbili zilikuwa zimeelekea kukubaliana na lengo la kikomunisti kabla hawajanyakua utawala wa China. Ikawa katibu wa YMCA na mtengenezaji wa gazeti lao walilokuwa viongozi wa mwenendo wa hali tatu ulikuwa chombo cha kuendeshea maamuzi ya ukomunisti juu ya kanisa baada ya mwaka 1951.
Walitengeneza injili, unaona bana.
Okay.
Walitengeneza injili wao kulingana na utamaduni wa kanisa yao. Kwa hiyo kuna vitu vingi,
Sio utamaduni wa kanisa yao, utamaduni wa jamii yao wenyewe. Ni wa China hao, tunajua kuna sehemu wamebadilisha katika Injili.
utamaduni wa jamii yao. Si unaona hivyo? Nikukuonesha Wachina walibadilisha yao, Marekani walibadilisha yao, wa Afrika hivyo, kila watu wanabadilisha kwa namna wanavyoweza. Ni kukuonesha kama ubadilishaji wa mainjili injili tofauti tofauti na ile asili iko tu kwa Kristo, kwa jamii ya Wakristo, iko kwa makanisa, haiko katika Uislamu. Unasikia ndugu yangu? Sasa tunamalizia hapa. Soma hii. Hii kitabu inaitwa Biblia, neno la Mungu au neno la binadamu. Soma hapo uone Waprotestanti wenyewe wanasemaje. Tuanzie tu hapa moja kwa moja. Ni maneno mengi lakini uanzie tu pale.
Biblia neno la Mungu au neno la binadamu? Kitabu hiki sawa. Inasema uhakiki wa Biblia, lakini makanisa ya Uprotestanti hayakosi lawama kwa habari ya kupinga Biblia. Kadri miaka ilivyopita, wasomi fulani wa Protestanti walifanya shambulizi la aina nyingine juu ya kitabu hicho, shambulizi la kielimu. Wakati wa karne ya 18 na ya 19 walistawisha njia fulani ya kujifunza Biblia inayoitwa uhakiki wa Biblia.
Naam.
Wahakiki wa Biblia walifunza kwamba sehemu kubwa ya Biblia ilikuwa ni hekaya na ngano.
Naam.
Wengine hata walisema kwamba Yesu hakupata kuishi kamwe. Badala ya kuita neno la Mungu, wasomi hao wa Protestanti walisema Biblia ni neno la binadamu, neno lililovurugika sana.
Unaona sasa? Naam.
Ingawa mawazo ya kupita kiasi sana kati ya hayo hayaaminiwi tena, uhakiki wa Biblia ungali unafunzwa katika vyuo vya kidini, na ni jambo la kawaida kusikia makasisi wa Protestanti wakikataa hadharani visehemu vikubwa vya Biblia.
Naam. Naam.
Hivyo kasisi mmoja wa Anglikana alinukuliwa katika gazeti moja la Australia akisema kwamba mengi yaliyomo katika Biblia ni kosa tu, baadhi ya historia ina makosa kwa wazi, habari nyingine ni bandia.
Naam. Naam. Kabisa.
Kufikiri huko ni tokeo la uhakiki wa Biblia.
Naam. Unaona bana? Waprotestanti wote wana mashaka na Biblia. Wana mashaka kwa sababu kunatokea baadhi ya vitu ambavyo vimevurugika ndani. Sababu yake ni nini? Ile ye original silipotea. Hawana uhakika wa kile kilichoandikwa. Ndio sababu nilikutangulizia kusema Qur'ani inapokuwa inasema kitu, hicho kitu unaona kinaenda kinyume na Biblia. Moja kwa moja usiseme ni hao ni wapinga Kristo.
Okay.
Inawezekana kilichokuwa kwenye Biblia ndio kimekwenda kinyume na uasilia wa vitabu vya asili, kwa sababu vile vya original vilipotea. Injili yote iliandikwa kwa lugha ya Kigiriki, na Wagiriki ndio walikuwa wa kwanza kuweza kutafsiri Biblia, na wao walikuwa ni wapagani. Wakaingiza kwenye Biblia mambo yanayokwenda sawa na utamaduni wao, ikaja kutokea kitabu cha Biblia. Sasa leo ndio wanakipokea na ndio kinaongoza imani ya wengine. Asili ile haiko. Sasa kuhusikana na Qur'ani kwenda kinyume na Biblia, ndio utaita Qur'ani kwamba ni mpinga Kristo. Tizama kitabu chako vizuri.
Fanya utafiti wa kitabu chako, ukichunguze vizuri. Usibaki tu Biblia kitabu kitakatifu. Nini? Ni kwa sababu wewe hujui, hujasoma. Ukisoma asili ya Biblia upate kujua Biblia imekwenda wapi. Wewe usioni tu Biblia nakwambia Biblia ni kitabu kitakatifu, wanasoma kingine kitabu, Biblia ni kitabu sawa. Huyo mwenyewe anakiandika kwa sababu ni imani yake, lazima akisifu. Lazima akitengenezee mazingira ya utakatifu. Wewe usifati hivyo, we tizama chimbuko kwanza, uasili wa kuandikwa Biblia umeanzia wapi? Ilianza kwa lugha gani? Na nani wa kwanza kuweza kutafsiri? Leo ukimuuliza Mkristo mwambie walioandika Biblia walikuwa ni watu wangapi? Atakwambia walikuwa 70. Mpaka leo ifike kuitwa Biblia ni watu 70 ndio waliandika. Hao watu 70 hawajulikani ni nani na nani. Muulize tu Medad. Kwanza usimuulize Medad kwa sababu Medad yake hajui. Wewe tafuta tu wale waalimu wasomi. Umuulize sasa, bana, tunajua kama walioandika Biblia ni wako 70. Sasa umuulize hivi, wa kwanza jina yake nani? Wa pili jina yake nani? Wa tatu jina yake nani? Hawajui, ila tu wanajua ni watu 70 wasiojulikana. Ndio sababu ndugu zetu wanaenda kiupotevu upotevu, kigizagiza bila kujua. Ndio sababu unakutana wengine wako wanasema Katolika ndio wanatupoteza, Katolika ndio waongo. Wasisemi Katolika tu, na wao kuna vingi sana ni vya uongo wanavyovipoteza. Wakatolika kuna vitu vingi ambao wanajitahidi kuonesha kweli. Wakatolika tunawapenda kwa sababu wanatoa vitabu na wanatoa siri, hakuna wanachokificha. Wakatolika siri, hivi vitabu vyote tunasoma ni vya Katolika, na kuna vingine vya Protestanti na kuna vingine vya Adventiste, unaona bana, lakini vinatoa siri. Lakini Wakatolika wanatoa siri nyingi sana, Waprotestanti wanaficha vitu vingi sana. Kiufupi ndugu yangu, ndio hivyo. Injili iliyopotoka haiko ndani ya Qur'ani, bali iko kwenye makanisa. Vile vile Mtume Muhammad sio mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni wale wa Kristo ambao walikuwa wanadai wanamwamini Yesu, wanamkubali Yesu, kumbe wanampinga na hawamwamini Yesu, lakini kwa domo wanadai wanamwamini. 15:8 Yesu alisema wananiamini kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami. Alikusudia ni Wakristo ambao wanadai wanamwamini Yesu, wanampenda Yesu, Yesu ni mwokozi wao, ni midomo tu, lakini kwa undani na uasilia Wakristo wanampinga Yesu, wala Yesu hawajui. Basi kiufupi ndio hivyo ndugu yangu, kama kutakuwa mada aje tufanye munakasha tuweze kuzungumza naye. Tusiko na bakia bakia tu mtu anaikaa fasi moja anatoa, aje atoe tuzungumze mimi naye kama tunavyofanya siku zote. Basi kiufupi nimemaliza kwa hayo inshallah. Kama kutakuwa la kuuliza basi unaweza kuuliza.
Mi nimefurahi sana tumeweza kufanya kipindi kizuri na kipindi ambacho kina details za kutosha. Tuseme kwamba wenyewe kazi yao ni kupitia kuelewa, kupitia ushahidi uliotoa. Kama mtu anapinga naye atakuja na ushahidi.
Naam, akipinga basi nitamfuata. Kazi yangu mimi nitakuwa nimefuata. Nikiona anachokiongelea kikienda tu kinyume ya makosa anayofanyia, kikienda kinyume na haki, basi mimi nitamkosoa.
Sawa.
Mimi natoa, naamini hiki ninachokisema kiko sahihi. Mwenye kupinga atakipinga tu kwa kukuza imani yake, lakini hata kipinga kwa hoja, hata kipinga kwa elimu. Na nikiona nakwenda kinyume kabisa na elimu, mimi nitamjibu. Kazi yako wewe simulizi, unakuwa unatoka kule unakuja mimi najibu, unatoka kule unakuja mimi najibu. Usichoke.
Sawa.
Usichoke, na watu wazidi kukufuatilia. Basi kiufupi ndio hivyo. Na mimi nawatangazia wafuatiliaji Waislamu, wa Kristo, hivi nataka kusimama kidete. Mwenyewe atakuwa anatoa tu mada, nikibahatika kuisikia kama inakwenda tu kinyume, basi mimi najibu kielimu. Kazi yangu mimi itakuwa ni kutengeneza, kurudisha kitu kiende sawa na elimu, kwa sababu vitabu ninavyo. Nataka niongelee kitu kiende sawa na vitabu, hapana kiende sawa na elimu na fikra za mtu. Nimesimama kidete kwa ajili ya hilo. Ila tu nawatangazia Waislamu, mzidi kuwa na sisi kwa maoni yenu, kwa ushauri wenu. Kama kuna kile ambacho unaweza ukataka kuniungia, basi utaweza kunipigia ima kuniandikia kwenye namba ya 07 62 61 69. Narudi tena 07 62 41 61 69. Kama ukiwa nje utanipata kwa WhatsApp sana kuliko ya kawaida. Mimi napatikana kwa WhatsApp sana kwa hiyo namba kuliko ya kawaida, kwa sababu nikiwa nje wakati mwingine unaweza ukanikosa, lakini kwa WhatsApp utanipata kwa namba hiyo hiyo, na unaweza ukatia ukatanguliza plus, yani ukatia alama ya kujumlisha, kisha unatia 255 ndio unatia 7, kisha unatia 62, kisha unatia 41, kisha unatia 61, unamalizia 69. Kwa WhatsApp utanipata, na kwa kawaida utanipata ikiwa niko Tanzania. Nikiwa nje ya Tanzania utanipata kwa WhatsApp peke yake.
Kifupi namalizia kusema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe au kwanza kupata kila video tunakuwekea.